Naam, nimeweza kusogezea makosa haya matano ukiyafanya muhogo ukiwa ndani ya kitumbua, mke au mume haujui kufanya mapenzi. Hakikisha unanicheki ni kufundisha ufundi kama mimi wa kufanya mapenzi. Kuna makosa matano ambayo ukiyafanya muhogo ukiwa ndani ya kitumbua, yani mnafanya mapenzi, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, fahamu kwamba haujui kufanya mapenzi. Una jukumu la kuweza kunicheki ili uweze kupata mafunzo ya kuweza kufanya mapenzi, kwa sababu haujui kabisa kufanya mapenzi. Jambo la kwanza au kosa la kwanza ambalo ukiliona kabisa upo unafanya mapenzi, fahamu kabisa hujui kufanya mapenzi, ni kwamba muhogo upo ndani ya kitumbua, unashindwa kujua sehemu gani ya kumpapasa mwenza wako asisimke zaidi. Tambua wazi wewe haujui kabisa katika swala la kufanya mapenzi, haujui zaidi, unajua kuchomeka na kutega kitumbua ili muhogo uweze kuingia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hili kama ni unalifanya hili kosa, fahamu kabisa kwamba unakuwa haujui kabisa kufanya mapenzi. Kwa hiyo una jukumu la kuweza kunicheki ili niweze kukufundisha namna gani ya kufanya mapenzi. Na pia jambo la pili au kosa la pili, kushindwa kujua namna gani ya kunyonya au kumpapasa kwa mahaba kitumbua au muhogo. Fahamu bado hujui kufanya mapenzi, unajua kutega kitumbua ili uweze kuingiziwa muhogo. Kwa hiyo haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, kama unashindwa au haujui jinsi ya kunyonya kitumbua au kunyonya muhogo, basi ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba una jukumu la kuweza kunicheki ili niweze kufundisha namna gani ya kuweza kufanya mapenzi, kwa sababu haujui kufanya mapenzi. Na pia namba tatu, kushindwa kukatikia muhogo au kutojua kusindikiza muhogo. Unatakiwa kufahamu wewe bado haujakomaa kwenye mapenzi, haujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama haujui kushindwa, yaani kama haujui kukatikia muhogo au kusindikiza muhogo, fahamu kabisa wewe mwanamke haujui kabisa kufanya mapenzi. Kwa hiyo una jukumu la kuweza kunicheki DM ili niweze kukufundisha namna gani ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba endapo kama utakuwa haujui kukatikia muhogo wala kusindikiza muhogo, haujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo una jukumu la kuweza kunicheki ili niweze kukufundisha jinsi ya kufanya mapenzi. Na pia jambo la nne au kosa lingine la nne, kutojua namna gani ya kuzungusha kiuno unapokuwa unaingiza muhogo kwenye kitumbua. Kiukweli wewe bado haujui mapenzi au haujui kufanya mapenzi kabisa. Kwa hiyo endapo kama utakuwa hujui kukatika au kuzungusha kiuno unapokuwa unaingiza muhogo katika kitumbua cha mwanamke, fahamu kabisa kwamba wewe haujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo una jukumu la kunicheki ili niweze kuelekeza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi ili uwe fundi wakati wa kufanya mapenzi, kwa sababu kufanya mapenzi sio kuchomeka na kuweza kupampu pampu, au kufanya mapenzi sio kwamba eti unatega kitumbua ili mwanaume aingize. Kufanya mapenzi ni ufundi. Kwa hiyo hakikisha kama hujui kufanya mapenzi au unafanya makosa haya unapokuwa unafanya mapenzi, fahamu kabisa hujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo unatakiwa uweze kunicheki DM ili niweze kuelekeza. Na pia kosa lingine, kutojua jinsi gani ya kumlazimisha mwanamke au mwanaume akujue kwa lazima mnapokuwa mnafanya mapenzi. Fahamu bado wewe haujui kufanya mapenzi kabisa. Yaani kama unashindwa kutambua kwamba kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya ili mwanamke aweze kukujua atake asitaki, basi au mwanaume akujua atake asitaki, fahamu kabisa wewe haujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo ukiona haya mambo fahamu kabisa, au ukifanya haya makosa unapokuwa unafanya mapenzi, fahamu kabisa haujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunicheki WhatsApp ili niweze kuelekeza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi au namna gani ya kuwa fundi wakati wa kufanya mapenzi, ili uweze kumfurahisha mwenza wako au uweze kufurahia wewe mwenyewe, kwa sababu unapokuwa unafanya mapenzi ni lazima uwe fundi zaidi. Utalipia shilingi 5,000 ili uweze kupata mafunzo namna gani ya kuweza kuwa fundi au namna gani ya kuweza kuwa mtu wa mapenzi au jinsi gani ya kuweza kufahamu mambo ya mapenzi. Utalipia shilingi 5,000, nitakuelekeza. Kama utahitaji nikupigie simu nikuelekeze, utaniambia nikupigie simu. Hakikisha unanitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau siri za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote ya staili mbalimbali za kufanya mapenzi.